Kuanzishwa kwake ni kwa ajili, pamoja na mambo mengine, ni kuaddress hiyo changamoto. Kwanza kuongeza sasa upitiaji wa mikataba ya ubia ili kuondoa kasoro za kihistoria ambazo tulikuwa tukiwa nazo. Lakini ya pili, kuongeza uwazi kwamba mradi unaanza, kwa mfano TANESCO wanaangalia ndani wao na bodi yao, unaletwa kituo cha ubia, unaangaliwa na technical team ambayo inaundwa na mamlaka mbalimbali za serikali. Ikitoka hapo inapelekwa kwenye bodi ya PPP ambayo inaundwa na baadhi ya makatibu wakuu, katibu mkuu Wizara ya Fedha, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Waziri Mkuu, TAMISEMI, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, kamishna wa TRA, mkurugenzi wa TIC, katibu mtendaji Tume ya Mipango. Wanatazama tena hapo kabla ya kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo ule wigo wa kuitazama mikataba ya ubia unaongeza uwazi na unapunguza nafasi ya kukosea kwenye baadhi ya maeneo ambayo huko awali tulikuwa tukikosea. Inaongeza uwazi na accountability. Kwa kituo cha ubia kimsingi ndio chombo hicho. Kwa kuwa pengine kina mwaka mmoja, nadhani kadiri tutakapozidi kuzungumza na kuzungumza tutazidi kuona namna gani ambavyo kituo hiki ni nafasi kwa taifa letu. Kuna swala, nafikiri hii sasa nimejibu moja kwa moja na swala zima lile la changamoto, lesson na kwamba palikuwa na masuala ya uadilifu. Ni kweli kwamba kwenye mikataba ya muda mrefu historia inatuonyesha kwamba hapa na pale palikuwa changamoto ya baadhi ya masuala ya uadilifu kwa maana ya corruption, lakini pia hapa na pale palikuwa na changamoto pengine ya weledi na vitu kama hivyo. Sasa haya yote ni mafunzo ambayo kimsingi ndio ambayo yalipelekea umuhimu wa kuanzisha kwa kituo ambacho kitakuwa dedicated kwa ajili ya kutazama scrutinization ya miradi, kuhakikisha transparency, kwa sababu ukiongeza uwazi unapunguza nafasi ya corruption. Nafikiri hizo ni research kwamba transparency inapunguza chances za corruption. Na muundo wa kituo cha ubia na sheria ya ubia kwa sasa imehakikisha hilo. Balozi, kwanza nishukuru uwepo wa balozi na hoja ambazo alichangia. Alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, anajua mengi katika eneo hili, na ukweli nimechukua changamoto ambazo amezitoa kwamba ni mambo ya kuzidi kufanyia kazi, kwamba tunahitaji tafiti zaidi kuhusiana na makosa ambayo yalifanyika kwenye baadhi ya mikataba huko tulikotoka. Tafiti zimekwisha kufanyika na zinaendelea kufanyika, na kwa kweli zitaendelea kufanyika kwa sababu dynamics za kibiashara na kiwekezaji zinabadilika na mbinu pia zinabadilika. Kwa hiyo kadiri mazingira yanabadilika, yanahitaji pia kuendelea kufanya tafiti katika hayo maeneo. Lakini ukweli kwamba palikuwa na makosa ambayo kama nilivyosema, moja ya sababu ya kituo cha ubia kuwepo ni kwa ajili ya kuaddress yale makosa, badala ya kufanya mkataba unaingiwa hatua ya kwanza mpaka ya mwisho na taasisi moja ya TANESCO au TANROADS. Sasa unaona kuna multiple centers ambazo zinabidi zipitiwe kwa ajili hiyo, na kwa hiyo inapunguza changamoto hiyo. Tofauti ya ubia na privatization, nafikiri Dr. Jacinta Msamula amefafanua vizuri.